One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana mambo vipi mtazamaji wa One Day Yes TV Online. Kwa hapa ni Chero kama Chero kupenda niite Mr. Mabrand. Ikiwa ni first time kuzungukia katika screens One Day Yes TV Online, fanya kwa subscribe, like na comment kukomentisha zaidi. Siku ya leo tunapiga mastori na majora wa D3 kama D3 na kuna shabiki wao sugu, tutawafahamu. Eh bwana, blaza mambo vipi?
Safi kabisa, wote wazima kabisa.
Mzima? Familia? Kwa sababu ningetaka kufahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luondo Pierre Sikabwe.
Loondo Pierre Shikabwe.
Yeah.
Eh bwana blaza mambo vipi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Ah, familia kaka.
Au nyama mwanangu.
Ah, nakuona.
Na mimi nakuona pia.
Ah, sijui kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Matias Mbwelo Rem Classic El Fantoso Jazz ni Magnifico Le Fenomeno El Telatissimo N'Golo Kante de Nazare Dita City for Life.
Ah, hilo jina au blaza. Umetisha kaka, jina hilo.
Ndio jina langu ile bro.
Ah, kaka vipi?
Ah, c'est poa.
Ah, inakuwaje?
Shega.
Familia?
Ah, jambo.
Ah, kaka sijui unaitwa nani maana wewe ndo unafahamika kama shabiki sugu wa D3. Sijui unaitwa nani?
Yani mimi bila shaka naitwa Bin Cesar. Yeah, naitwa Bin Cesar.
Ah, okay poa brother, umetisha. Ah, kaka tunakufahamu kwa majina lako tushakufahamu. Sijui ulianza kuchezea D3 toka lini?
Mimi niseme kwamba nina muda mrefu, ni zaidi ya miaka 15 niko hapa, maana haikuanza D3.
Yeah.
Tulianza na Tupwisa na akina Tamusa Ale, akina Rama, Ramireze, Lego, Asukulu. Tukawa tumepanda mpaka daraja la kwanza, lakini tukaona kwamba mambo yamefeli, tukaamua tena kushuka. Kwa ni muda mrefu kabisa nipo D3.
Muda mrefu upo D3.
Yes.
Kwa nini upende D3?
Cha kwanza, hii ni timu ya nyumbani. Na hapa mimi nina heshima yangu. Kwa ni lazima niipende. Kabisa ni lazima niipende maana wananipenda na waheshimu. Pia ni timu ya kijiji. Ni lazima niitumikie na nitumikie kijiji pia.
Kwa sababu ni timu ya kijiji ndo umeipenda na unaitumikia kijiji.
Ndio.
Je, ikifikia kijiji wakakutenga itakuwaje?
Mimi niseme kwamba kijiji hakiwezi kikanitenga. Maana sina baya lolote na kijiji. Isitoshe pia hakuna sababu yoyote ile ya kijiji kunitenga.
Maana inatokana kwa sababu sio kila mtu mwenye kijiji anakupenda, lazima kila mtu atakupelekea ripoti mbaya kwa mwenyekiti wenu wa kijiji.
Mimi najua kwamba ni binadamu na kila binadamu ana mapungufu yake. Na katika yale mapungufu yangu mimi siwezi nikapendwa na kila mwanadamu hapa kwenye kijiji. Kwa hiyo ni lazima baadhi watanichukia, lakini hata kama wakinichukia sidhani kama wanaweza kanipelekea taarifa mbaya.
Okay, poa. Ah, blaza, eh?
Yeah.
Na tunakuona kaka, na tunakuona na kiato, eh?
Lakini 20,000 kimdogo wangu sishangae sana.
Ah, tuambie kaka.
Mimi najiandaa kwa ajili ya maandalizi ya kucheza kesho. Sina hofu hapa, nilikuwa nanyosha tu misuli. Na unafikiri hao watu wanafikiria mechi ni ya dabi, kumbe mechi sio dabi, ni zoezi tu. Kwa hiyo kama ulivyotuona hapa, sisi tunajiandaa kwa ajili ya mazoezi na tunafanya kazi kwa ajili ya majukumu ya kijiji chetu.
Oh, mnafanya kazi kwa ajili ya majukumu ya kijiji chenu. Ah, wewe kama mchezaji wa D3 unatarajia nini hapo katika dabi ya kesho? Eh?
Ndio kama nilivyokuambia, usiseme ni dabi, hii sio dabi. Hii ni mechi ya kawaida.
Maana wakula wanasema kwamba ni dabi bro.
Alafu
Eh?
ndio acha wachukulie hivyo, ila kwenye mioyo yetu sisi tunajua ni mechi ya kawaida.
Sielewi.
Tushacheza mechi kubwa zaidi ya hii. Isitoshe hapa sisi hapa tuna kombe ya kambi. Sawa? Kombe ya kambi tunayo hapa nyumbani. Kwa hiyo tukicheza na wale ni sasa tunacheza na Katrua, tunacheza na Maternelle. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida mdogo wangu.
Oh.
Lakini kesho mechi itakuwa ni bigi, kwa maana walisema watakaza ndio vizuri, ni wadogo zetu, acha wakaze kama kawa, lakini sisi ushindi ni ule ule. Lazima walambwe. Lazima walale waje na mguu kutoka zone 14 mpaka hapa kwa Etro.
Sawa, tungetaka kujua Matias kama Matias ulianza kuchezea D3 lini?
Ya mimi nafikiri kabla ya kuchezea D3 nilikuwa ni mchezaji wa Luca Toni Katro Sport. Nilipachezea Moseka. Nikatoka kule 2018 nikaanza kuchezea D3. Bado inaitwa Tupwisa. Niliwakuta mablaza bado wapo, wakabadili jina ikawa inaitwa D3 nafikiri kwa 2019 ama 20 ile. Tukaanza kuitwa D3 City. Na mimi nilikuwepo kwa watu ambao walifanya uzinduzi wa timu yetu. Kwa hiyo nishakuwa mkongwe na mimi. Toka 2018 mpaka sasa hivi.
Ah, blaza kama blaza. Tunataka kufahamu kwa sababu wewe ni mchezaji wa D3. Sasa hivi D3, eh? Ina kiwango gani na sasa hivi ipo ya level gani?
Ndio Kwenye top 5 ya timu kubwa za division ya pili, D3 sasa hivi kama sio ya kwanza ni ya pili kama unavyojua, kwa maana timu tishio zilizobaki kwenye msimamo wa ligi huu sasa hivi D3 ni namba 1, kwa maana tunaogopwa na kila timu na kila mchezaji wa D3 popote anapotembea lazima anaogopa. Jua kama ni tishio, sisi ni namba 1 kwenye division ya pili, kwa maana tupo vizuri.
Vipi mkikutana na Katra Sport itakuwaje?
Ndio kama nilivyokuambia, K3 ni ya Nyamdoli. K3 hakuna mchezaji ambaye shagusa kombe K3. Kwa waweza kabishana na sisi. Sisi tunakusana kina Bilombe, D1,
Kaka Matusi mbona?
Feba, CD3, Young Boys.
Kaka
Unavyoniambia swala la K3 hawa sijui Aigle Noir, sijui Maternelle. Na kwa sikuelewi bro. Mimi ni mchezaji mkubwa kambini. Pia mimi ni kapteni wa timu namba 3 bwana.
Poa Mike mwamie shabiki sugu wa D3.
Yeah.
Shabiki sugu kama shabiki sugu, tunataka kukuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na D3.
Poa na no.
Unazungumzaje kuhusiana na D3?
Yeah, ise yani mimi nipenda tu kwamba niambie kabisa niambie watu wote ni kwamba yani ushindi kesho ni lazima.
Lazima.
Ya, ushindi ni lazima.
Kwa nini iwe lazima?
Yaani mtanange upo kabisa, yani tutafunga Aigle Noir bao 3 kesho. Ya, yani hatuna wasiwasi yoyote ile wala hawezi yani alitusumbui.
Haya wasumbui.
Yeah.
Okay brother. Tunataka tufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na D3. Maana wewe ni shabiki sugu. Tupe udako kidogo kuhusiana na D3 bro.
Si ni kwamba yani D3 ni timu ambayo ya kwanza nimeiamini, nimeipenda. Afu ni timu ambayo yani ina nguvu kabisa, na ndio maana sina shaka yani ndani moyoni mwangu, ijapokuwa mtanange ni kesho na yani lazima ushindi uwepo.
Lazima ushindi uwepo.
Yeah.
Okay, wewe ni shabiki wa D3. Ulianza kushabikia D3 lini?
Yani hivi sikosi kama takribani miaka 3 au 4.
Kwa nini ulitokea kupenda D3 kutokana na nini?
Na wewe na maana mimi nilipenda kwa mchezo wake ulivyokuwa mzuri, afu ina wachezaji wa bora. Yeah, ndio maana nikatokea kuipenda kiasi hicho.
Vipi unazungumzaje kuhusiana na mashabiki wa One Day TV na unazungumzaje kuhusiana na D3?
Yeah, leti kwamba tu niwaambie kwamba yani wawe tu tayari kwa kuona ushindi wa mabao 3, yani wajisikie tu, wawe fresh, wasiwe na wasiwasi wowote ile, maana ushindi upo ni lazima.
Sasa vipi kuhusiana na unazungumzia sasa kuhusiana na One Day TV, unawaambiaje mashabiki?
Basi yani niwaambie tu kwamba nimeshukuru sana kwa ushiriki wenu na nahisi tutakuwa fresh na nimewapenda sana.
One Day Yes TV Online. Sisi